Sura ya 22 kuanzia mstari wa 19.
Biblia inasema, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi na huyu hivi.
Mshikaji akasemaje?
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Mimi nita
Mdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho ya Bwana ro, roho ya Bwana ro, Roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme nawe?
Haitokaje?
Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wafalme walikuwa ni watu ambao wanakwambia wanateuliwa, amen, na mwongozo wa kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ahabu alikuwa na ulinzi mwingine katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Alikuwa na ulinzi mwingine katika nini? Ulimwengu wa roho. Ambao huo ulinzi shetani tu haendi kumgusa kirahisi. Haleluya. Lakini ilibidi Ahabu afe, na Ahabu ili afe lazima kutokee kitu ambacho kitamfanya awe kinyume na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Awe kinyume na ile madhabahu ya Mungu. Halo? Na pepo anajua kabisa sehemu gani ambapo ninaweza nikapita nikamfanya Ahabu aende kwenye kuangamia. Halo? Si kwamba pepo atamuongoza aende kuangamia, hapana. Ni pepo anajua sehemu ambapo afanye atapita ili mtu aweze kuangamia. Jina la Bwana barikiwe. Na Ahabu alikuwa muda wote anakaa na manabii kupata mwongozo wa nini afanye baadaye. Anataka kwenda vitani, anaita manabii ili wampatie mwongozo wa huko vitani, kwamba anapoenda atashinda ama vipi. Halo, halo. Na pepo alijua kabisa huyu mtu anasikiza nani. Kwa hiyo nikitia pepo la uongo kwa manabii ambao hawaombi, ni rahisi sana kumshika huyu mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa katika maisha ya Mkristo ambaye ameokoka, ili shetani aweze kushika, inatokana ni sehemu gani ambapo anajua akikuchochea atakupata. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Anajua sehemu gani ambapo ninaweza kuchochea na nikakupata wewe. Amen. Ahabu alipatikana kupitia manabii. Alimwambia nenda, nenda. Lakini Mungu akaleta sauti yake ya kweli hapo hapo, ili asije akasema kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo inawezekana biashara yako inaelekea kufa kwa sababu hujajua shetani anapitisha kila sehemu gani. Halo, halo, halo. Na kipindi fulani hiki ni 2000 na 15. 2015, yes. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya huduma, nikafanya huduma, Bwana akanibariki kwa njia yake. Baada ya kunibariki kwa njia yake, mimi katika vitu ambavyo kuota inakuwa changamoto ni kuota masuala ya ajali, nini, yaani vitu vya kutisha tisha hivi kwangu ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimemaliza kufanya huduma, nikaendelea na shughuli zangu na nini. Baadaye nikaota nipo kwenye basi, alafu hilo basi ni huduma. Nikajua basi ni huduma. Nikaambia Mungu ni nini? Nikaanza kumsihi Mungu, Mungu ni Mungu ni ipi maana hii? Mungu amekaa nini? Nikaanza nikageuka kinyume sasa, napiga vita, napiga vita kile na Mungu, kile na hila ambazo fanya zinanyanyuka juu ya huduma, napiga vita, napiga vita. Baadaye Mungu akaniambia, shetani ambao unampiga ana haki ya kukugusa. Bwana Yesu asifiwe. Ana haki ya nini? Ya kukugusa. Nikamwombea Mungu, Mungu akaniambia nataka sehemu yangu ya pili. Yesu asifiwe. Nataka sehemu yangu ya pili. Sasa kuna kanuni kama umeila. Kwa nikapiga kanuni pa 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 pa. Nikaenda kufanya. Kwa ghafla, kwa kuwa shetani anajua Mungu ananitunza kupitia huduma, akaenda kugusa nini? Huduma, sehemu ya uchumi kwa njia moja, kwa mimi kutokuwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi kutokuwa nini? Kwa hiyo nisingekuwa ni neema ya Mungu inaponipenda, ningeanza kushangaa, ninaanza kuhaso kwenye ishu ya nini? Ya uchumi. Amen. Huduma ingeanza kuhaso kwenye ishu ya nini? Ya uchumi. Ingeanza kumuuliza Mungu, Baba, tubariki, Kumbe kuna makosa ambayo tayari mtu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake shetani ili aweze kufanya uharibifu juu ya maisha yako, anatafutaga kwanza uhalali akuguse kwa kitu. Halo? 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 Na mimi kwanza nilikuwa nasema tatoa mwezi ujao. Tatoa mwezi ujao. Hii na kazi nayo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shetani alishapitisha nini? Hii. Na ndani yangu nikasikia amani kabisa kutoa mwezi. Nikasikia amani. Unajua unasikia ile amani kwamba it's okay. It's okay. Haleluya. Kumbe tayari kashanichochea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa vita vya kiroho vinasimamaga juu ya mwanadamu. Falme hizi zote mbili zinamhitaji mwanadamu ili mwanadamu autumikie ule ufalme. Amen. Sasa ikiwa mwanadamu ameishi katika maisha ya wokovu, shetani huanza kudili na hila ya jinsi ya kumtengua huyo mwanadamu katika hayo maisha. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Kwa kuna vitu vidogo vidogo shetani anaweza akavifanya wewe ukaona ni kawaida, kumbe anaondoa ulinzi wa kimungu juu ya maisha yako, anaondoa ule utukufu wa kimungu juu ya maisha yako. Halo? Na sehemu moja yako ya kupata ni kuondoa huo wigo, huo ulinzi, huo uzio ambao unakulinda wewe usipate dhoruba kwenye kitu fulani. Ndio kitu cha kwanza ambacho anadili nacho, na hiyo ndio tunasema ni vita vya kimadhabahu. Amen. Ni vita vya nini? Madhabahu kwa madhabahu vinaanza kuchochea juu ya kukupata wewe. Mungu anaeleza uaminifu wako kwake, shetani anaeleza kwa nini wewe unamtumikia.
Yes.